Na mkijua changamoto kubwa Nanyumbu ni uwekezaji mdogo kwenye elimu, lakini kupitia hii 20 inayokatwa kwa kila kilo, kwa hiyo tukaazimia kwamba hii hela hakuna kutoka mpaka msimu wa korosho ishi, ndipo tutaitana tujue kila kata, kila kijiji kinapata shilingi ngapi. Baada hapo ndo tupange matumizi, na matumizi yetu tuambizane kwamba hii hela niliyopata mimi kutoka kijiji cha Ngalunde, kuna kijiji cha Ngalunde, Ngalinje kinakwenda kutumia shilingi kwa matumizi haya na haya na haya na haya. Ndio maana ya kikao hiki. Sasa naamini watendaji wetu wa kata na waheshimiwa madiwani, kila mtu anajua kwenye kijiji chake, kwenye kata yake ameingizwa shilingi ngapi. Ni vijiji viwili, kwa sababu hela ilitakiwa iwe milioni 256, makusanyo yetu milioni 256, lakini mpaka tarehe 16 zilikuwa zimekusanywa shilingi milioni 237, kukawa na utofauti wa shilingi kama zilikuwa zimekusanywa shilingi milioni 218, kwa na utofauti wa milioni 37, na 37 ilitokana na vijiji vya AMCOS za Nakopi na Mgurura kutopeleka makato. Tuambizane mnakwenda kufanyia nini, ili sisi tuweze kufuatilia mnakwenda kufanyia nini. Matumizi yenu mnajua kwenye shule ni nini. Kama ni vyoo mnajua, kama ni malizia boma mnajua nini, kama ni madawati mnajua nini. Lakini ofisi ipate taarifa, mkurugenzi apate taarifa, mkuu wa wilaya apate taarifa. Matumizi yenu nini, mtupe taarifa kabla hamjaanza kufanya kazi.
Kidato cha pili mpaka wakati leo wanafanya mtihani, asilimia 50 walikuwa wameshaacha shule. Yaani walianza watoto takribani 2700 800 hivi, lakini watoto 1000 na kitu walikuwa wameshaacha shule, waliofanya mtihani ni 1700 na kitu. Watoto 1000 walikuwa wameshaacha shule. Lakini waliofanya mtihani wa kidato cha nne huwa ambao matokeo yao tunasubiria, watoto asilimia 58 walikuwa wameacha shule. Walianza takriban 1800 na kitu, waliofanya mtihani ni kama 700 na kitu. Kwa hiyo mdondoko wa wanafunzi Nanyumbu unatisha. Lakini hata hao wanaoendelea mashuleni hao wako katika nini mbili, kuna utoro wa rejareja na kuna utoro wa jumla. Utoro wa rejareja ni leo Jumatatu haji shuleni, kesho Jumanne haji, anakuja Jumatano, Alhamisi, Ijumaa haji, hivyo hivyo, kitu ambacho usomaji wake unakuwa superficial.
Mtu akishakuwa na elimu ana kila kitu. Ndio maana Waswahili wakasema elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo kama mtoto hatasoma kwenye dunia anabaki kama ganda. Umetuona na umetuonea huruma. Tuna rasilimali, tuna maeneo, kwetu ni kuzuri, lakini kama hatujasoma sisi ni kama takataka. Kiukweli tupanguse hizi taka. Na mimi niwaombe watendaji, niombe sana watendaji. Mheshimiwa DC sijui, lakini mimi nasema kama watendaji watasimama vizuri kwenye utendaji wao, watoto wetu watakwenda kusoma.
Mara baada ya kufunguliwa shule, sisi tumefanya ziara kutembelea shule zetu. Mimi, mtendaji wangu wa kata pamoja na afisa tarafa. Tumebaini, tulikuwa tunaangalia kuhusu miundombinu ya shule, lakini hali ya mahudhurio na taaluma kwa jumla. Kuna jambo ambalo tumebaini ambalo nilitaka nilifikishe kwako kama ushauri. Msawazo wa walimu katika baadhi ya shule hauko vizuri. Kuna shule zina wanafunzi wengi lakini walimu ni wachache mno. Jambo ambalo ninaamini kabisa linaweza likatufanya tupige mark time pale pale tulipo. Hili ningeliomba liangaliwe kwa ukaribu sana, kwa sababu kuna shule moja, shule ya msingi Nanyumbu moja, ina jumla ya watoto 384, kuna walimu watatu. Sidhani kama kwa hali hii hapa tunaweza tukavuka katika elimu.